Baada ya bunge kufungwa, tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wabunge kutaka kusikia mitazamo yao kufuatia hotuba hiyo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo pia inaashiria sasa kuanza kwa mchakato wa kuelekea uchaguzi mkuu.
Toa hotuba ya mimi naweza nikaita ya kihistoria kwa sababu ni hotuba ambayo amejaribu kuelezea yale yote aliyoyaahidi na yale ambayo ametekeleza. Na bahati nzuri sana mambo mengi aliyoyatekeleza Mheshimiwa Rais yanaonekana, sio vitu ambavyo vya kusimuliwa ama vya kusadikika, ni kwamba kila kitu kipo katika utekelezaji. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa moyo wake, na niwaombe Watanzania wote kwa ujumla wao tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu haya yote anayotekeleza sio kwa ajili yake yeye binafsi, ni kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wote kama ambavyo sisi wote tumekuwa ni mashahidi. Kwa hiyo mimi niseme tu kabisa kwamba mimi nafikiri kuna haja ya watu wakaona na wakamuunga mkono katika kazi zote ambazo amekuwa akizifanya. Na mimi kama mmoja ya wabunge ambao tunamaliza muda wetu huu ni ahidi kabisa kwamba nitafanya kazi kwa karibu zaidi na nitaunga mkono yale yote ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kuyafanya kwa Tanzania na ambayo ataendelea kuyatekeleza kwa ajili ya faida ya Watanzania wote.
Lakini pia kilichonifurahisha Mheshimiwa Rais ametoa mkono wa ushirikiano na vyama vyote vya siasa kwa sababu ya mama Tanzania. Amesema ni wazi kwamba mambo ya siasa si uadui, na amedhihirisha hilo kwa kutualika hapa kuja kushuhudia kuaga na kulifunga bunge hili. Na pia ametuasa mwaka huu wa uchaguzi utakuwa wa haki na huru. Basi mimi nafikiri kwa ajili ya mama yetu Tanzania wote tuweze tukashirikiana, tufanye kampeni za ambazo ni nzuri, za kueleza sera, za kueleza changamoto, na kamwe sio sera za kejeli na matusi. Mimi nafikiri inawezekana kabisa, na kama UDP sisi hatuna matatizo na hilo, kwa sababu hata kusalimiana kwetu ni upendo daima pamoja. Kwa hiyo na leo Mheshimiwa Rais ametusema twendeni wote pamoja, wote tunajenga nchi moja. Nchi hii sio ya CCM, ni nchi yetu wote. Kwa hiyo mimi nashauri hebu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili atupaze tena. Lakini yaliyofanyika, rafiki yangu, kama hutaki kuona, hebu katafute utashi wa kuona. Kama huna macho, tafuta miwani. Kazi imefanyika.
Naitwa Roda Edward Kunchela, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi. Labda mimi niseme tu kwamba leo siku ya kuvunja bunge na tunamshukuru Mungu kwa kweli, lakini niseme tumesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kuvunja bunge, ameongelea mambo mengi. Muhimu kabisa ambayo nilikuwa natamani kulisikia ni kuhusiana na swala la uchaguzi, kwamba ameahidi uchaguzi utakuwa hauna vurugu na utakuwa huru na haki. Kwa hiyo niombe kwa serikali hii kuhakikisha kwamba inafuata kile ambacho imeahidi, na Mheshimiwa Rais atuombe kabisa, na ameagiza vyombo vya dola kuhakikisha kwamba vinahakikisha kwamba kupitia uchaguzi huu 2020 kwa maana ya madiwani pamoja wabunge pamoja na urais, kwamba kila alichotamka na kitekelezwa mpaka huku chini katika mikoa pamoja na wilaya.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa hotuba nzuri kabisa aliyotoa ambayo imeonyesha namna gani serikali yake ilivyofanikiwa kwa maana ya maendeleo ya jamii na wengine. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutukumbusha kwamba Watanzania sisi ni wamoja na tunakwenda kwenye uchaguzi tuhakikishe tunabaki kuwa wamoja. Mheshimiwa Rais kwanza amethibitishia waheshimiwa wabunge, wananchi na jumuiya ya kimataifa kwamba uchaguzi unakwenda kuwa huru na wa haki kama kawaida yetu, lakini vile vile akahimiza kwamba tuache kampeni za matusi na kuchafuana, tuwe na kampeni za kistaarabu. Lakini akasisitiza Mheshimiwa Rais, yoyote ambaye atakwenda kinyume, atakayetaka kuvuruga amani ya nchi, vyombo vya ulinzi na usalama haviko likizo, vitafanya kazi. Kwa kweli mimi niwahimize wanasiasa wenzangu na wananchi na vyama vyote vya siasa kwamba tukafanye uchaguzi wetu kwa uhuru na amani.
Tuhakikishe uchaguzi unakuwa salama, tumalize uchaguzi, atakayeshinda ashinde, atakayeshindwa maana yake ajaribu tena mara nyingine, turudi tena kama taifa, tuendelee kuijenga nchi yetu. Mimi kwa kweli hili ni katika jambo nimelichukua na nimelipa uzito sana, lakini lazima niseme kwamba mafanikio ya nchi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameyaonyesha, na mimi kwenye jimbo langu la Kinondoni imepatikana.
Kweli mtazamo wangu kuhusiana na hotuba ya rais ni kwamba sisi tunamwombea rais, tunamwombea maisha marefu na afya njema kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya katika taifa hili, na kwa kweli tunaomba mipango yote ambayo ameipanga kwa sasa iendelee kutimilika, na ndoto zetu sisi ni kuwepo kwa bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la umeme, ni kuwepo kwa mradi wa Stiegler's Gorge mpaka Mwanza, reli ya kati ambayo itatoka Tanga ambayo itaingia Arusha mpaka Mara. Kwa hiyo mipango yote ambayo ameipanga na hasa mipango ya maji, na kwenye upande wetu sisi kutoa maji Ziwa Victoria kwenda kwenye majimbo yetu, ni mipango ile ambayo serikali imepanga. Kwa kweli tunaishukuru sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu amlinde na aendelee kuwepo. Nawashukuru sana wapiga kura wa jimbo langu, wamenipa ushirikiano wa kutosha, viongozi wote wa chama na serikali. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru.